An tasbir ala ibtilai au ham la ta'lam mata yufarija. Unasubiri kutokana na kila aina ya mtihani, lakini hujui ni wakati gani itakuja faraja, au una mawazo yaliyokuwa mazito yanakera katika moyo wako, yanakupa dhiki katika moyo wako. Unasubiri lakini hujui ni wakati gani hasa faraja itakuja kwa Allah. Rawa al-Imam Bukhari wa Muslim min hadithi Ata ibn Abi Rabah an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Anasema Ata ibn Rabah, mwanafunzi mkubwa Ibn Abbas, qala li Ibn Abbas, Ibn Abbas aliniambia mimi, ala urika mra'atun min ahli janna, nisikuonyeshe mwanamke katika wanawake wa peponi? Qala Ata, qultu bala, nionyeshe ni mwanamke gani huyu ambaye mwanamke huyu ni miongoni mwa wanawake wa peponi. Qala hadhihi imra'atu sauda, huyu mwanamke huyu mwenye rangi nyeusi huyu ambaye anayepita mbele yetu huyu, atat nabia sallallahu alaihi wasallam, alimwendea bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, akamwambia mtume, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, inni usra'un wa inni atakashaf fad'u Allah li, ewe mtume wa Allah, Allah amenipa maradhi makali, mtihani huu ni mzito, maradhi ya kifafa yanavyokuja mimi naanguka, lakini nikianguka atakashaf, maumbile yangu yanakuwa wazi, niombee kwa Allah subhana, angalau aniponye kwa maradhi haya nilokuwa nayo, na vile vile mwili wangu uwe wenye kustirika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, in shi'ti sabarti lakal janna, nakupa nafasi kwamba subiri, ukisubiri wewe utapata pepo. Wa in shi'ti da'autu Allah an yuafiki, lakini ukitaka nitakuombea kwa Allah akuponye kwa maradhi hayo. Angalia maradhi alokuwa nayo ni makubwa na mazito. Kifafa sote tunafahamu, anaweza mtu akatembea barabarani ghafla akaanguka. Kwa wakati huo, iweje kwa mwanamke ambaye anaanguka katikati ya halaiki ya watu, maumbile yake yanafichuka? Lakini alivyoambiwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam achague kati ya hayo mambo mawili, jisikia jibu la mwanamke wa peponi aliyetembea katika ardhi, maswahaba wanamuona yule mwanamke ni wa peponi. Asema, ya Rasulullah, asbir, nasubiri kwa mitihani ambayo Mola wangu alokuwa amenivisha, mitihani ya maradhi. Walakin atakashaf ya Rasulullah, lakini nakuomba ewe mtume wa Allah, maumbile yangu mimi yanafichuka, niombee kwa Allah hilo tu, nistirike maumbile yangu. Kuanguka hakuna tatizo, nitasubiri kwa maradhi nilopata, lakini napoanguka ni maumbile yangu Allah yeye mwenye kuyastiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam fadaa laha, akamwombea dua. Ona ndugu yangu katika imani, kusubiri kwenye mitihani pale ambapo yanakuwa yametukuta, tunakuwa ni watu wa namna gani? Ni wenye kusubiri au ni watu ambao wenye kumkasirikia Mola wao?